Qul, sema e Muhammad, Allah a'budu mukhlisan lahu dini. Sema e Muhammad, kuwaelezea umma wako ya kuwa Mwenyezi Mungu peke yake jalla jalaluhu, la ilaha illa hu, ndiye ninayemwabudu, ili hali nikiwa mukhlisan lahu dini, nikimtakasia yeye dini yake Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ukirudi katika suratul Maida, Allah anazungumzia kwa kupitia ulimi wa Nabii Isa alayhi salam, siku hiyo atakapokusimamishwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kuambiwa, ewe Isa, hivi wewe ndio uliwaambia hawa watu wako wa kuabudu wewe na mama yako? Allah asema atasimama Nabii Isa alayhi salam na kumwambia Mola wake subhanahu wa ta'ala, ma qultu lahum, ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala, sikuambia maneno hayo isipokuwa illa ma amartani bihi, nilioambia mimi ni yale ambayo kwamba uliniamrisha. Gani hayo? An i'budu llaha rabbi wa rabbakum, muabuduni Mola wenu subhanahu wa ta'ala ambaye ni Mola wangu mimi hapa na Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Hili ni tangazo la Nabii Isa alayhi salam, ambao ndio tangazo la kila nabii ambao walikuja kabla ya Nabii Isa alayhi salam. Allah asema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu at-taghut. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba'athna, tulitumiliza, fi kulli ummatin rasulan, tulitumiliza kabla yako wewe kwa kila umma tuliotumia mjumbe, na mjumbe huyo alikuwa akija anakuja na tangazo moja peke yake, hakuna lingine. Ni lipi hilo? Ani'budu llaha wajtanibu at-taghut, muabuduni Mola wenu subhanahu wa ta'ala ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na muachaneni na ibada za tawaghit. Tawaghit ni wale wenye kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa siku ya leo la kusikitisha, utampata Muislamu anaswali swala tano, Muislamu anaswali swala tano, amesalimika yeye kutokamana na kuenda kanisani, amesalimika yeye kutokamana na kulisujudia kama ni jua ama ni dini nyingine yoyote. Lakini la kusikitisha, wallahi, utampata kwenye kiuno chake amefunga mrundo wa hirizi, la ilaha illa Allah. Ukiikosa hapa utaipata mkononi mwake, ukiikosa katika mkono utapata mguuni mwake. Ndugu zangu Waislamu, aina tadhhabun, tunaelekea wapi sisi? Tunajigamba na dini yetu ya Kiislamu, kisha tunarudi hatutosheki na Mola mmoja mpaka tunini tujisaidie kupitia vitu ambavyo kwamba la yusmin wala yughni min ju', havikusaidii bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithu al-Qudsi asema, man amila amalan au ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka, yoyote ambaye atakayekufanya ibada kwa mwaka mzima, umri wake mzima na uhai wake mzima, lakini akawa kuna sehemu fulani ambayo kwamba anaitegemea nyingine kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema nitamwachilia na matendo yake, mimi sitamlipa kabisa, nitamuelekeza katika hirizi ile iende kamlipe. Billahi alaikum, hirizi siku ya kiyama ina nafasi ya kulipa wewe? Muogope Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, utoe hirizi, toa hirizi, tupa, ujikaribishe kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa swala tano. Yale ambayo kwamba unayatafuta kwa kupitia hirizi utapata zaidi ya hayo na zaidi na zaidi, kutokamana na ulinzi, kwa sababu wale ambao kwamba wenye kufunga hirizi lengo lao kubwa wanatafuta ulinzi na hifadhi, na pengine wasipate ulinzi, lakini mujarrab kabisa, lau utatoa hizo utazing'oa kabisa, ukajikurubisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa swala tano kwa kila siku, na ukajikurubisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kujihifadhi. Baada ya salatu al-fajr unasoma qul huwallahu ahad na qul a'udhu bi rabbil falaq na qul a'udhu bi rabbin nas mara tatu tatu baada ya salatu al-fajr. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yote ambaye kwamba atakaye kusoma alfajiri baada ya salatu al-fajr pamoja na adhkaru sabah taban, akasoma qul a'udhu bi rabbin nas mara tatu na qul a'udhu bi rabbil falaq mara tatu na qul huwallahu ahad mara tatu, basi hizo zinamtosheleza yeye kumlinda siku mzima mpaka jioni. Na anaposoma tena jioni sura hizi tatu zinamtosheleza yeye kumlinda usiku mzima mpaka asubuhi. Laiti wallahi utakuwa ni mwenye kuzisoma hizi sura asubuhi jioni, asubuhi jioni, mara tatu tatu, hazichukui hata dakika 10, lakini wallahi mara zote utakuwa chini ya ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala.